Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Ni ajabu kumwona WOLPER akiosha gari, lakini pia ukizungumzia background ya WOLPER, almost yeye amepitia maisha haya. Mambo poa, umependeza.
Safi, mambo vipi? Asante.
Naona umefika kumchangia Salim Ahmed ambaye anasumbuliwa na tatizo la ubongo. Actually, WOLPER hujapata mtoto, lakini uchungu nafikiri utakuwa unafahamu wa wazazi ambao wanapata watoto, lakini bahati mbaya wanakuwa wanaingia kwenye matatizo and stuff. So far kinamna moja ama nyingine ili issue ya Ahmed Salim imekugusa kwa namna gani?
Mimi kawaida yangu tu nina imani, yani waga tu na imani na hofu ya Mungu na huruma. Nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo vinawezaga kunifanya mimi nakuwa sana mstari wa mbele kwenye misiba ya watu, kwenye kusaidia, kwenye kuchangia, kwa sababu tu ya imani yangu. Lakini otherwise mimi kiukweli na support kama nipo, kama nauweza kuja, nina afya njema, nipo. Yeah.
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa, unafikiri kwa asilimia ngapi kitakuwa kimefikia kile kiwango cha pesa ambacho kinahitajika?
Siwezi kujua. Siwezi kujua kwa sababu kama mimi nimekuja kusupport kuosha gari, lakini pia na support, naingia tena mfukoni natoa hela ya nachangia. Kwa hiyo sasa siwezi kujua, labda wahusika ndo wanaweza kujua hilo neno, hilo swala. Yeah. Lakini watu naona wameitika wito na watu wengi wana imani, so vitu vinaenda, vitu vinaendelea na watu wanaendelea kuja, naona sababu ni muda bado upo. Alafu mimi nimewahi ili kuja kutimiza kwa sababu na event jioni saa 11, so ni lazima nilikuwa niwahi hapa, alafu then endelea. Yeah.
Wewe kama msanii umekuwa ukishiriki kwenye mambo mbalimbali sana ya kijamii. Actually, nini wito wako kwa baadhi ya wasanii wenzako?
Mimi sina wito. Ni sina wito wala sina ushauri. Always nasemaga sina wito wala sina ushauri kwa mtu yoyote ambaye hasapoti, kwa sababu yule ndo yeye. Hata uongee nini, umshauri nini, umpe pendekezo gani, yule ndo yeye. Sio, unanielewa? Yeah, so sidhani kama kuna haja ya kumuendelea kumlazimisha mtu kitu ambacho hakilazimishiki. Yeah.
Thank you.
Asante.